You are the God who was, who is, and is to come.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kupanda madhabahu hii, lakini nimshukuru Baba na uongozi wote wa madhabahu hii kwa kunipa fursa ya kusimama hapa madhabahuni. Kwa ufupi, nataka tushirikishane neno fupi tu, dogo tu, lakini lenye maana kubwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo waweza ukaandika mguso wa neno la Mungu. Mguso wa neno la Mungu. Wangapi wanaamini kwamba mafanikio walionayo yametoka kwa Mungu? Wangapi wanaamini kwamba jinsi walivyo na chochote walichonacho ni matokeo ya neno la Mungu? Wangapi wanaamini kwamba neno la Mungu liko hai na linatenda kazi katika maisha yetu? Amen. Nafurahi kuona kwamba mikono inayoamini kwamba neno la Mungu ni hai na linatenda kazi katika maisha yetu wapo wengi. Lakini nataka huko mbele tunapoendelea tuendelee kujiuliza sasa, katika huo msingi tunaoamini kwamba neno la Mungu ndio linalotugusa, lililotupa mafanikio, lililotupa kutufanya tulivyo, ni neno la Mungu ambalo li hai. Je, na haya nitakayoenda kuyaongea yatoka kwa Mungu au hayatoki kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Siku za nyuma mchungaji aliwahi kutufundisha akasema, Mungu huwa anaongea, shetani anaongea na mwanadamu anaongea. Na alitufundisha ni jinsi gani Mungu anaweza akaongea na watoto wake. Mojawapo ya njia aliyotufundisha alisema neno. Mungu hutumia neno kuongea na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyenzo mojawapo ambayo Mungu huitumia kuongea na watu wake ni neno la Mungu. Na hiyo ndo sababu kubwa inayotufanya tuje kanisani. Kwa sababu kanisani kwenye madhabahu ndiko tunapokea neno kutoka kwa Mungu na kuliingiza ndani yetu ili lilete mgeuko au mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii Biblia ukisoma tu kiwepesi ni kama hadithi tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama hadithi tu. Kwa hiyo inahitajika neema ya ziada, inahitajika upako wa ziada kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili uweze kuitoa Biblia kwenye hadithi kwenda kwenye neno lililo hai linaloleta mgeuko katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie maneno haya kwa ufupi kabla sijaendelea mbele. Luka 24 mstari wa 32. Hapa ukianza kule mbele utaona Yesu aliwatokea wanafunzi wake, akaanza kuongea nao, na baadaye walipoachana naye ndipo ili andiko linakuja kufuata la Luka 24 na mstari wa 32. Pale wakati wanaendelea na story wale wanafunzi wakasema, wakaambiana, pale neno linasema wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Bwana Yesu asifiwe. Wao wenyewe walianza kuambiana, je, mioyo yetu, waliulizana wao wenyewe, je, mioyo yetu haikuwaka ndani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anasema nao, mioyo yao iliwaka ndani. Ndio maana pale walipokuwa wamekaa pamoja wakawa wanaulizana, je, alipokuwa akisema nasi mioyo yetu haikuwaka ndani? Nini kilifanya mioyo yao iwake ndani? Kilichowafanya mioyo yao iwake ndani ilikuwa ni mguso wa lile neno alilotamka Yesu kwao, likagusa mioyo yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakubaliana na wanafunzi kwamba neno la Mungu likihubiriwa kwa usahihi katika msaada wa Roho Mtakatifu lina mguso katika maisha ya mwanadamu. Amen. Amen. Kwa hiyo wanafunzi wakaulizana wao kwa wao, je, aliposema nasi mioyo yetu haikuwaka ndani? Sasa tujiulize mimi na wewe, neno linapohubiriwa hapa, nini kinatokea kwako? Manake kama unakuja hapa na hauguswi kwa namna yoyote ile, kimsingi una haja ya kupoteza muda kuja kanisani, kwa sababu unachofanya tu ni mkusanyiko wa kawaida, kama unavyoenda kwenda sokoni, unaweza kwenda klabu ya disco, kawaida tu. Tofauti inayotofautisha kanisa na makusanyiko mengine ni mguso wa neno la Mungu unaotugusa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mguso huo unatugusa kwa namna tofauti tofauti. Neno moja laweza kuhubiriwa hapa, lakini likawa na matokeo tofauti kwa mtu mmoja na mwingine. Wangapi wanaamini kwamba Mungu anajua mioyo yetu na haja zetu hata kabla hatujamwambia? Wangapi wanajua? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama yeye ndiye analeta neno kwako ili azungumze na wewe, na unaamini kwamba anajua haja za moyo wako, kimsingi wewe uko uchi kwa mazuri yako, madhaifu yako, vile ulivyo tu Mungu anakuona. Wanaambia Mungu tu basi alikuwa mjanja, hakuweka kaskrini mgongoni katuonyeshe kila mmoja alionayo moyoni. Tungeuana tu. Lakini kwa sababu yeye anatujua vema, ndio maana kila siku itwapo leo anatuleta mbele yake, anaanza kutuchonga, anaanza kututengeneza kwa kutumia neno lake. Ndio maana anasema kama hausikii mguso, neno linapoongelewa usikii mguso wala usikii chochote, kimsingi unapoteza muda, wala huna haja ya kuja kanisani, kwa sababu kimsingi hamna aliyekamilika duniani. Aliyekamilika amekufa, aliyeko kaburini amekamilika. Lakini kama unaishi hujakamilika, na neno naisema inatoka utukufu kwenda utukufu, ukamilifu kwenda ukamilifu, nguvu kwenda nguvu. Nini kinatukamilisha? Ni neno la Mungu. Kwa hiyo maana kila siku lazima uguswe tu, unless utuambie wewe ni mkamilifu. Na ukisema hivyo utakuwa unapingana na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema tunakamilishwa kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu tena cha Yohana sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 30, tuone pale anasemaje. Hii ni hadithi ya Yesu Kristo alipoenda pale kwenye kisima, akakutana na yule mama, akamwomba maji. Yule mama akasema, alipotoka pale akaenda akawaambia, akasema, njooni, njooni, tazameni mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, yamkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoka mjini wakamwendea. Nini kilimsukuma huyu mama wa kisimani baada ya kumsikiliza Yesu akimbie kwenda mjini awaambie watu, njooni muone aliyeniambia mambo niliyoyatenda? Sasa ni mambo gani? Mimi na wewe hatujui. Yalikuwa mema, yalikuwa mabaya, lakini Yesu alimwambia yale aliyokuwa akiyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia kwa njia gani? Kwa maneno. Na sisi tunaamini kwamba Bible ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuja kanisani, mimi kama mimi nategemea neno liniguse, aidha kwa kunitia nguvu, kwa kunitia moyo, kwa kunionya, kwa kunifichua makosa ninayoyafanya, au pale ninapokwenda vibaya. Yaani kiufupi, laweza kunigusa kwa uchanya au kwa hasi, kutegemea nini haja ya moyo wangu na Mungu anataka niweje, kwa sababu tumekubaliana kwamba Mungu ananiona vema.
Ananijua vema, anajua haja ya moyo wangu. Sasa kwa nini tunampangia Mungu cha kusema na sisi? Bwana Yesu asifiwe. Tumekubaliana anatujua vema, si ndio? Anatujua vema, anajua haja za moyo, anajua uimara wetu, anajua mapungufu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujiulize kidogo. Yaani kwa nini tunampangia Mungu aongee na sisi nini? Bwana Yesu asifiwe. Alisema hatatuacha yatima, atatuletea msaidizi, yaani huyo Roho Mtakatifu anayetuombea hata tusipoweza kufanyaje. Maanake hata neno la Mungu linalofasiriwa ndani yetu ni Roho Mtakatifu anayetujua hata tusipoweza kufanyaje. Sasa kwa nini unakuta mfano katika maisha ya kawaida, unakuja hapa labda wanandoa, nichukulie sisi wanandoa, unakuja hapa inahubiriwa ndoa, inapigwa injili nzuri sana, alafu nasema huenda mwenzangu alienda akamwambia pastor. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake ni nyepesi tu kwamba wewe hauamini utendaji kazi wa neno la Mungu. Hiyo ndio tafsiri. Kwa sababu tumekubaliana kuanzia kwa wanafunzi walivyokaa, wakaguswa, wakaenda wakajitafakari, wakasema kwa nini alivyokuwa anaongea na sisi kuna kitu kiliwaka ndani ya mioyo yetu? Maana ilikuwa ni nguvu ya neno. Yule mama amefika kisimani, Bwana Yesu anamuomba maji, akaleta malingo pale, Bwana Yesu akaanza kumfunulia yaliyomhusu. Yule mama kwenda kusema huyu Yesu amekutana na nani? Mpaka akamueleza haya, alisema njooni muone aliyeyajua ninayo. Sasa kwa nini sisi hatuwezi amini kwamba huyu Mungu tunayemuomba baraka akatoa? Tumekubaliana baraka zetu zinatoka kwa Mungu. Tukamuomba uzima akatoa, ila Mungu huyo huyo hawezi kujua madhaifu yetu. Huo si wewe jamani. Yaani unaamini kwamba mafanikio anayajua, uhai anaujua, ulinzi anaujua, ila mapungufu yangu hayajui. Ili yaweze kujulikana, inabidi mtu anayenijua aende amwambie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafikiri unapona katika jina la Yesu Kristo. Ni bora ukubali kwamba neno la Mungu alafu kukumbatie udhaifu wako kuliko kufikiri kwamba mtumishi wa Mungu anaposimama kuhubiri, yeyote, haimaanishi wa hapa, yeyote anaposimama kuhubiri akagusa maisha yako, unaanza kuwaza tena kwamba kuna mtu ameenda. Kimsingi huamini nguvu ya Mungu, huamini nguvu ya Roho Mtakatifu, na maana yake hauna Ukristo. Yaani hiyo turahisishe tu, hauna Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Pastor amesema mara nyingi hapa, Ukristo sio kuwa mkamilifu, kwa sababu hata kweli yote hatuijui, yaani hatujafikia hatua ya kujua kweli yote, lakini ile kweli ndogo tunayoijua ndio tunayoitendea. Bwana Yesu asifiwe. Nategemea kuanzia sasa ili neno liwe msaada kwako. Pokea kinachotoka madhabahuni, jua ni kwa ajili yako. Kimsingi hata kama pastor ameambiwa, bado si ametumia neno na neno linakusaidia wewe. Sasa kwa nini usitii neno badala ya kuanza kuwaza? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe siri moja. Unaona tulipokaa hapa, wangapi wanaona mwanga? Kimsingi jibu ni gumu sana, kwa sababu sio rahisi kuona mwanga, kwa sababu mwanga haupo tu unaonekana. Ila likitokea giza hapa ghafla tu, giza likafanyaje? Kila mmoja ataliona giza. Unajua ni kwa nini? Ubaya unatembea haraka sana kuliko wema. Ndio maana ni ngumu kupeleka injili kuliko kupeleka dhambi. Yaani ukiweka disco hapa na ukaweka hapo, unalipa hela kwenye disco, alafu ukaweka injili ya bure hapa, watu wataenda. Kwa sababu gani? Giza linaonekana upesi kuliko nini? Nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo nuru inapokuja kwako, neno linapokuja kwako, yaweza kuwa ngumu kuliona Zaidi ya kuona mapungufu na ubaya ulionao alafu unaukumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nategemea kuanzia sasa utaliamini neno la Mungu. Nategemea kuanzia sasa utorusha neno kwa mtu mwingine, bali unasema ni neno kwa ajili yangu na liko kwa ajili ya kunitengeneza mimi. Na kila siku unapokuja kanisani, mchungaji alishawahi kusema hili ni darasa, hii ni shule, na shule kila siku unategemea uongeze kitu kipya. Huwezi ukasoma la kwanza mpaka la saba yale yale, ukaenda form 1 mpaka form 4 yale yale, alafu uende form 5 mpaka form 6 yale yale. Sasa unaja shule. Lakini kama unaenda form 4 maana kuna vitu vipya. Ukienda form 5 kuna vitu vipya. Ukienda chuo kikuu kuna vitu vipya. Ukienda kwenye masters kuna vitu vipya. Ndio maana tunaenda kila itwapo leo. Kila unapokuja kanisani ujue kuna jambo jipya kwa ajili yako. Kila unapokuja kanisani ujue kuna kuonywa, kwa sababu neno lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kuonya, lafaa kwa kutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee kila utakapokuja hapa utaambiwa unaenda kubarikiwa. Amen. Unaambiwa Bwana akutie nguvu. Amen. Kuna muda utachongwa, kuna muda utapigwa msasa, na kimsingi sio pepesi, lakini yachukua wewe kuwa na akili sahihi ya kiungu kuelewa nini kinaendelea katika maisha yako na kupokea kwa ajili ya mabadiliko na mguso chanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kwa neno hilo fupi Bwana atakuwa amenena nawe, na kwa neno hilo fupi utakuwa umepata mabadiliko. Mungu awabariki sana.